Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu, sahibu wangu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyeji wetu Shekhe wa wilaya hii, nimemuona pia kaka yangu Shekhe wa wilaya ya Ubungo na kaka yangu Shekhe Adam Shekhe wa wilaya ya Ilala. Naona pia sura za mashekhe wa kata, wazee wetu na upande huu wa walimu zetu na mabingwa wetu waliojipanga safu moja wa Qur'ani, twawaona kwa ujumla wenu. Nimepewa amri niseme kwenye dakika hizi. Jana tulikuwa mahala nilisema A na hapa nitasema B. A nilisema dini ni mahusiano. Leo nageuka B, nasema dini ni mapenzi. Dini ni mapenzi. Kama hatuna mapenzi hatutakuwa wanadini. Na kwa kuwa dini ni mapenzi, tuvumiliane, tuhurumiane, tushirikiane, tusaidiane. Maneno mafupi katika maneno makubwa sana yenye maana pana mno, kiasi hata mimi uwezo wa kuyatafsiri na kuyachambua sina. Naeleza kwa ufupi kwenye maneno hayo, maneno ya Mtume Muhammad, ad-dinu nasiha. Kwa mashekhe hawa wanajua ibara hii ilivyokuja ni muarrafu juzaini liifadati alhasri. Kuna kitu kimeondoka kikawekwa kiwakilishi. Imeondoka innama, badala yake ikawekwa al katika habari. Asili yake ilikuwa innama dinu nasihatun. Kwa kuondoka innama ikawa ad-dinu nasiha, kama ilivyokuwa Allahu samadu, asili ilikuwa Allahu samadun, innama Allahu samadun, ad-dinu nasiha. Hakika si vingine ndugu zangu katika imani, ni hivi tu, dini hasa kunasihiana, dini hasa kunasihiana. Dini ni mapenzi, nasaha ni maelekezo, ni mwongozo ambao utamsaidia mtu katika maisha yake, sawa kwa muda fulani au kwa muda wote. Ndiyo nasaha. Na hauwezi ukampa nasaha mtu usiyempenda, kwa sababu usiyempenda tarajio lako aharibu apate kuharibikiwa. Mpaka unampa mtu maelekezo, mwongozo, maana yake wampenda.
Unahofia asije akaharibikiwa, wahofia asije akaingia porini. Kwa huruma ulionao, kwa kuwa wampenda, Uislamu ukakuelekeza umpe nasaha. Adinu nasiha. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, ukiyasoma imma tasrihan wa imma talmihan, robo tatu ya mafundisho ya Uislamu yanaelezea mapenzi. Tunasali, lakini fadhila kubwa katika sala ni jamaa, kwamba sala ya jamaa inazidia fadhila zake, ubora wake, thawabu zake, na sala ya mtu anayesali yeye kama yeye peke yake kwa daraja zaidi ya 27. Kule kuswali jamaa ni ishara ya nini? Mapenzi. Ibada ya hija ikawa haiteui, vao ni lile lile, mkao ni ule ule, lakini watu wanatoka maeneo mbalimbali bila ya kutazama makabila yao, mataifa yao. Dini ni mapenzi. Hivi basi, nilisema jana, watu kama hawa kwa urofa tulio nao, mapenzi ndiyo yanatukusanya. Mtu anaacha yake, anasitisha yake, na bahati mbaya kuna wimbi la kidunia sasa hivi, kombe la dunia, tuseme taratibu. Lakini watu wapenzi wa mpira wapo wengi, walisitisha hayo, na wengine timu yao inacheza leo, wamesitisha kwenye timu yao kwa sababu ya kuja hapa. Mapenzi. Niwaombe basi walimu, maimamu, tudumishe mapenzi haya, na wakati wote tuhubiri mapenzi, wakati wote tushirikiane kwenye mapenzi. Naamini inawezekana tukapungukiwa katika eneo fulani katika thawabu, mapenzi yetu kwa ajili ya Allah yakatuokoa siku ya Kiyama, tukapata pepo. Usiamini kwa nafsi yako kwamba nimepata daraja hii ni kwa sababu ya mapenzi yako ya kweli na ndugu yako Muislamu. Tunasoma Maulidi, nimechelewa kidogo, lakini ninaamini kwa sababu si mgeni katika hadhara hii. Tunasoma Maulid Barzanji. Katika Barzanji kule mwisho kwenye Shadida, wayuhibbu alfuqaraa, wayuhibbu, ibara yenyewe imeanza hivyo, wayuhibbu, yeye mwenyewe Mtume maisha yake, wayuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlisu ma'ahum. Mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda mafukara na masikini, wale wa hali yao duni sana na wale wenye nafuu kidogo. Lakini pamoja na yote, kwa kuwa Mtume anafanya kazi ya kutengeneza umoja, mapenzi, Mtume hakuwabagua watu hawa wasiojiweza, wayajlisu maahum, alikuwa akiketi nao, kuzungumza nao, kushauriana nao. Dini ni mapenzi. Kwa hiyo ukitazama kuna baadhi ya vijana wadogo wadogo Kuna baadhi ya vijana unaona wadogo wadogo kama tulivyokuwa sisi huko nyuma wadogo, wale wataiga maisha ya wakubwa wanayoyaona, wanaishi vipi wakubwa hawa kati yao. Nimeona Ustadhi Muhammad Haruna wakati anasoma Qur'an, wale waliokaa pale wasomaji wa Qur'ani walikuwa wanafurahi, mwenzao anasoma Qur'ani, mwingine yuko hapa katoa pesa yake, msomaji wa Qur'ani anakuja kumtunza msomaji wa Qur'ani. Wallahi, watu wakiishi hivi hatuwezi kubabaishwa. Wasomaji wa Qur'ani wanavutiwa kwa usomaji wa mwenzao. Haya, tusubiri na wasomaji wa maulidi itakuwaje? Tusubiri na watoa mawaidha nao itakuwaje? Lakini tatu, sote tumekuja hapa kwa ajili ya maulidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.